Ndio inakwenda kufanyika hapo pembeni tu mwa eneo hili la bandari ya Mwanza Kusini, kwa maana sasa itakuwa ni kazi ya kufungwa kwa viti vile ambavyo ndivyo vitakavyotumika kubebea abiria, lakini vile kufungwa kwa vitanda kwa abiria atakuwa akilala humo, lakini vile kupakwa kwa rangi, kufungwa kwa viyoyozi kwa maana ya AC. Na sasa tukio nalolishuhudia ni kwamba meli hiyo inavutwa na boti ndogo ambayo ipo mbele, inaivuta kuisogeza taratibu hadi kuipeleka katika eneo ambalo ile asilimia iliyobaki ndio itamalizika huko. Chacha Maginga.
Sasa kwa yule mtazamaji ambaye unafuatilia matangazo haya kutoka hapa jijini Mwanza, katika ziwa Victoria hapa bandari ya Mwanza Kusini, ambapo ndipo ilipokuwa ikijengwa meli hii kubwa kabisa ya MV Mwanza hapa kazi tu. Sasa imekwisha ingia katika maji rasmi. Kama unavyoiona sasa inavutwa, imeshatoka katika mataluma yake, inaashiria kwamba kile ambacho Watanzania tulikuwa tuna hamu nacho, Mwenyezi Mungu ameweza kutujalia, na hatimaye sasa meli yetu imekwisha ingia rasmi kwenye ziwa ama kwenye maji na inavutwa hivi sasa ili iweze kuingia kwenye kina kirefu zaidi ambacho sisi tupo huku. Tumesogea hapa, tuko mbali kidogo na hii meli na inavutwa taratibu kabisa ili kuweza kutolewa katika vyuma vyake vile vya chini. Itavutwa nyuma huku kama unavyoiona, alafu itakwenda itavutwa na mbele, na baada ya hapo sasa itakuwa iko ndani ya ziwa tayari kabisa kuweza kupelekwa katika eneo lingine ambapo ndio itakwenda kumaliziwa katika zile asilimia chache ambazo tumeweza kuzisema mwanzoni. Upande wetu wa pili kule ni kwamba shughuli zinaendelea bado, na wananchi wengi wamejitokeza kwa kweli katika kuweza kuhakikisha wanashuhudia tukio hili kubwa kabisa. Waheshimiwa wabunge kama mlivyokuwa mkiwaona na kuwasikia wakizungumza, waheshimiwa wakuu wa mikoa, halikadhalika mgeni rasmi, na wengineo wengi sana na wadau mbalimbali. Na kama unavyojua ziwa Victoria liko tunaweza tukasema chini ya mji huu wa Mwanza, eneo hili tuliokuwepo. Kwa hiyo watu wako wengine majumbani kule juu kabisa milimani wakiwa wanaangalia hili tukio. Kuna wengine wenye boti zao binafsi. Eneo hili la Mwanza hapa bandari ya Mwanza Kusini imepakana kidogo na tukasema eneo la utalii kisiwa cha Saa Nane. Kwa hiyo wako wale ambao wana boti zao binafsi ambao walikuwa wamekuja kwa ajili ya kutalii kwenda kutembelea kule katika kile kisiwa. Kwa hiyo utalii wao leo umekuwa ni wa hapa kwenye hii meli. Kwa hiyo kuna boti kadhaa za watalii ambazo zipo, wengine ni Watanzania, wengine ni watu kutoka nje wakiwa wanazunguka katika eneo hili. Ni ruksa wamepewa kwa sababu ulinzi upo wa kutosha kabisa ambao umeenea. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote anaweza akafanya vurumai ama kuleta balaa aina yote, na kama nilivyokuwa nimewambia mwanzoni ama katika matangazo yetu, kuna wengine wako chini ya hili ziwa ama haya maji huko wakiwa wanaendelea kuperuzi na kuangalia huku na kule ili meli iweze kuwa kamilifu. Kama unavyotizama ndio hivyo, meli sasa inaendelea kuvutwa, imekwisha toka kabisa katika eneo lake. Teknolojia kubwa kabisa na ya kisasa ambayo imeweza kutumika ya kutumia mataluma ya reli, sio kama vile ambavyo tulivyokuwa tumezoea kwamba tunaingiza meli ama vyombo vya maji kwa kutumia zile balloons maalum zinakuwa zinawekwa chini na zinasukumwa kuingia katika maji, lakini hii imeweza kutumia mataluma ya reli rasmi. Sasa unaona jinsi gani ambavyo inapendeza ikiwa katika ziwa, na hapo bado haijamalizika kabisa katika asilimia chache ambazo zimebaki, lakini ukiitizama kwa jinsi ilivyo sasa ziwani, imekaa si tena katika eneo lake lile la matengenezo. Nadhani unaona jinsi inavyopendeza. Sasa je, ikianza safari na watu wametulia ndani na wamekaa mule, nadhani inakuwa ni mambo mazuri kabisa. Chunga Runza.